Okay. Mimi nitaingia kwa mada direct. Wakikuyu saa hizi wametengwa kwa hii serikali kusema ukweli. Juzi ni mmeona President William Samoei Ruto amekuwa USA. Ameacha Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua amebaki hapa Kenya, hata hajaachiwa mamlaka, amebaki kama chief. Na President William Samoei Ruto, nataka nikuambie, Gachagua alikusaidia sana, kura za watu wa mlima walikusaidia sana, ndio ukafika penye uko. 2027 Rigathi Gachagua anaenda kusimama upresident
Na Bukusu nyuma.
2027 na waashua.
Na Bukusu deputy.
Rigathi Gachagua anaenda kusimama president, Ruto atakuwa pale, lakini Raila atakuwa pale kwa sababu atakuwa ameenda AU.
President wa bunge ama
Rigathi Gachagua ataonesha impact sana because of the remnant of Mount Kenya and sycophants of William Samoei Ruto that will shone on 2027. Those people will unite. Watu wa Mlima Kenya wataungana na muungano. Mimi nawaambia ukweli, muungano wa watu wa mlima ni mbaya sana, kwa sababu hao watu wamezidi hizi makabila zingine na pesa, wako na fund. Sasa msipokaa vizuri, hao watu wako na pesa na wako na biashara mingi hapa Nairobi, na hao watu wakiungana watatoa president kama si 2027, 2032 watatoa president. Mkikaa na hii mazubao kama vile Mudavadi wanakaa huko kina Wetangula, mtaona tu mtu hivi hivi anatokea noya. Kama Rigathi Gachagua mimi sikuwa namjua, nikasikia tu amekuwa DP. Na sasa Rigathi Gachagua anajaribu, mtu mwenye anainuka anagonga kichwa, anagonga kichwa, anataka azidi kukua kingpin. Si mnaona yenye alifanya juzi. Nikimalizia, mnajua mimi ni mwanamuziki bora, lakini politic imeanza kuniingia kwa damu. Nataka kuingia kwa politic, lakini sitasema leo, nitasema siku ingine.
Asante sana Spika, na naongea wa mwisho, alafu tunafunga bunge.